Yesu asifiwe sana. Nipende kukualika muda na wakati kama huu wa kutafakari maandiko matakatifu. Nipende kukualika sasa kwa ajili ya kujifunza na kukumbushana. Najua unajua, lakini tukumbushane maandiko matakatifu. Lakini leo nina somo ambalo litatoka katika kitabu cha Yeremia. Yeremia ile sura ya kwanza, nayo inasema upo kwa kusudi maalum. Upo kwa kusudi maalum. Hapo ulipo wewe umezaliwa, una kusudi maalum na Mwenyezi Mungu. Kusudi lako ni nini? Tutasoma kitabu cha Yeremia, tutasoma kile kitabu sura ya kwanza mstari wa 4 hadi fungu la 8. Upo kwa kusudi maalum. Andika kichwa cha somo, upo kwa kusudi maalum. Nalo inasema, neno la Bwana lilimjia kusema, 5, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Kwa hiyo kabla hujaumbwa Mungu alishakutakasa. Mtu anaweza tu akafunga riziki zako, akakufanyia fitina, lakini Mungu alishakutakasa. Lakini kwa nini unapitia hiyo changamoto? Yawezekana kuna mahali hujashtuka. Nikutie tu moyo na nikuombe, anza kusikia sauti ya Mungu. Upo kwa ajili ya kusudi gani? Upo kwa ajili ya kusudi gani? 6, ndipo niliposema, ah, Bwana Mungu, tazama siwezi kusema maana mimi ni mtoto. Wakati unatoa visingizio kwa ajili ya kazi ya Mungu, mimi sina pesa, mimi sina hivi, huo ndio utoto. Lakini Mungu anajua hitaji lako. Mungu anajua magumu yako. Mungu anajua kila kitu unachopitia. Ndio maana anasema kabla hajakuumba amekutakasa. Uchafu unaleta wewe mtu wa Mungu. Uchafu unaleta wewe mtu wa Mungu. Kwa hiyo nikuombe uisikie hii sauti jioni hii, mchana huu, utakapokaa popote pale, penda kutafakari kwamba ujijue una thamani. Hata wewe dada kahaba una thamani hapo ulipo. Wewe uliokuwa gerezani una thamani hapo ulipo. Wewe mama ulioachia watoto yatima umetelekezewa, upo kwa kusudi maalum hapo ulipo. Hata wewe dada uliachika, upo kwa kusudi maalum. Kaka hivyo hivyo, upo kwa kusudi maalum. Wale wenye vituo vya watoto yatima, mnalea watoto, Mungu awabariki sana. Wale magerezani uliokuwepo, hata wewe uliokuwa kwenye gereza hapo ulipo, umekaa hapo kwa ajili ya wafungwa wenzako, upo kwa ajili ya kusudi maalum. Yawezekana umeitwa hapa, kuna mtu anataka kuokolewa kwa ajili ya wewe. Wewe uliokuwa hapo hospitali, kuna mtu yupo hapo hospitali kwa ajili ya kwako wewe. Wewe ulikuwa kwenye hiyo kazi fulani, umemwajiri mtu, unaona kabisa haeleweki, hafanyi chochote, ana vituko na hivi, unakaa na mtoto hakuelewi, upo kwa ajili ya kusudi maalum. Kwa hiyo nikuombe mtu wa Mungu, pale ulipo usikate tamaa. Lakini 7 inasema, lakini Bwana akaniambia usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakayekutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalo kuamuru. Tunaitwa na Mungu, tutasema maneno ya Mungu tutakayeagizwa. Fungu la 8, usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja nawe nikuokoe, asema Bwana. Hapo ulipo unapopitia changamoto, Mungu anajua changamoto yako, na wito ni huu, atakuja kukuokoa au atakuokoa. Biblia inasema usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja nawe nikuokoe, asema Bwana. Watu wanaweza kukusema vibaya, lakini Mungu anahitaji kukuokoa. Basi nitafute kwenye YouTube, andika tu Shadrack Kisapile na mitandao mingine yote ya kijamii utanipata. Basi Mungu akubariki sana. Nimekubali saizi eh? Stachi sasa tusikilize.